Kinyakyusa inaitwa ngaga. Kwa miguu utakuta imepasuka mpaka unasugua kwenye jiwe mpaka inatoka damu. Kwa mimi nilipita kutoa ile, lakini haziishi kwa sababu bado napekua.
Kumaliza ile kutoa zile.
Miguu sio soft, imekakamaa.
Sawa.
Kwa maisha nilienda nayo namna hiyo. Nazungumza haya tunayenitazama, ni story ndefu mpaka tunafika hapa napendeza.
Ndio.
Unaniona niko vizuri. Mungu anakotutoa ni mbali sana katika maisha yangu.
Amen, amen, amen.
Nikaendelea kujitegemea darasa la 4 nikapata kiatu.
Ndio.
Ikafika mwaka 95, 94 ilikuwa.
Ndio. Okay.
Uchunaji wa ngozi uliingia mkoani Mbeya.
Aha. Okay.
Watu walikuwa wanachukua ngozi. Kama unavyosikia sasa hivi nakwambia Zanzibar, si wapi kule anasema wanakata vidole. Sasa ilitokea sisi kwetu nyumbani uchunaji wa ngozi.
Na hazikuwa story ila ni uhalisia.
Ni reality kabisa, watu walikuwa wanachuna ngozi kabisa kabisa, hakuna story hizo.
Okay.
Na mimi ndio mmoja wapo ambao nilikuwa nataka kuchunwa ngozi.
Kuchuna kuchunwa.
Kuchunwa.
Ah, okay. Ulikuwa targeted.
Acha. Watu wamenizingira tayari, mijeba mitatu.
Ehe.
Unajua kusudi la Mungu alizuili na mwanadamu hata siku moja.
Hakuna wa kuvuruga.
Aliyolipanga Mungu kalipanga yeye. Hata nitazama sasa hivi asije akakata tamaa.
Amen.
Mungu ana makusudi.
Amen.
Kama amepanga jambo kwako, hata watokee watu wa namna gani, wenye nguvu zao hawawezi.
Amen.
Mungu alimtumia ng'ombe kuniokoa katikati ya wauaji.
Okay.
Ilikuwa kisa cha kwanza. Kisa cha pili sasa, kutoka kwenye kafara, hii ilikuwa namba 2, shetani ananiwinda tena.
Okay.
Niko polini nachunga ng'ombe wangu, alikuwa ni mmoja wa tajiri huyo.
Okay. Umeajiriwa hapo.
Nimeajiriwa, sio ng'ombe tu, tuna ng'ombe, tunajeuri tena kuwa na ng'ombe. Nalipo hapo 600 si 500.
Ehe.
Basi nikakaa pale, nimesimama pale polini, ilikuwa imenizonga kama eneo tulionalo hapa, ilikuwa imenizonga miti ya mi Christmas ile. Kwa hiyo tunaita mikoka.
Okay, okay.
Kwa hiyo imesonga songa, lakini hapa katikati kuna njia barabara inaenda Mwakaleli.
Inapita. Okay.
Wanaofahamu wa huko Mbeya wanafahamu Mwakaleli na sifa zake. Kwa hiyo hapa ni kama mlima hivi, alafu miti imesonga, alafu huko kuna bonde pia imeshuka huko chini.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa wale watu wakapita, wako na vibegi, watu watatu.
Okay.
Mimi niko pembeni nimejikinga mwamvuli kujikinga jua.
Okay.
Kulikuwa na jua. Kwa hapo majani yamestawi. Kwa ng'ombe alikuwa anakula, anaelekea kule, yuko pale mbele yangu.
Okay.
Kwa wale watu wakapita katikati hapa. Yaani wakipita kuanzia alipoanza kuonekana mpaka kumaliza pale katika ile sehemu wasionekane ni hatua kama 10.
Sio mbali.
Wakivuka tu hatua 10 uwezi ukaona tena.
Ah, okay, sawa.
Kwa sababu miti imesonga songa, nikinjia kimekatiza katikati.
Okay, sawa.
Kwa hiyo walipokuwa napita wakaniuliza swali. Akaambia, "Sasa ng'ombe anateremka kule chini wa kwako pia?" Maana anashuka kule chini. Kumbe lengo la kuniuliza wao wanataka kujua, je, niko na nani katika hilo pori?
Ah, okay.
Ili wadhibitishe niko peke yangu au niko na mwingine.
Walitumia akili kidogo.
Ehe, wakatumia akili ya kujiongeza. Na mimi kama nilifunuliwa tu nikajiongeza. Nikasema hao ni wa Jakobo.
Yeah.
Oh, basi wanateremka chini, nikamwambia sawa sawa. Kwa walivyopita tu pale mimi nikapasa sauti. Nikaita Jakobo, Jakobo. Kumbe walipopita pale wanasikiliza. Je, anaitika?
Okay. Na kuita kwako Jacobo. Ni kweli Jacobo alikuwepo?
Hakuwepo. Mimi nilikuwa nazuga tu.
Ah, unazuga tu.
Lakini wala sikuwa na mashaka na wao.
Ah, okay, sawa.
Mimi sikuwa na mashaka na wao.
Okay.
Ila ipo tu akili ilikuja tu kwamba ili onekane tuko wawili.
Okay, sawa.
Lakini sio kama na mashaka kwamba tuna ngozi, hapana. Bora sikuwawazia vibaya.
Ni watu tu wa kawaida unaona.
Ni watu wa kawaida tunajua, si wanapita tu.
Yeah, yeah.
Hamna lolote. Kwa kumbe wao wanasikiliza. Walivyogundua kwamba hakuna Jakobo hapa. Maana angeitika.
Yeah, yeah.
Na hata kama yupo basi yuko mbali zaidi.
Okay.
Kwa jambo letu sisi tutaishughulikia ndani ya muda mfupi.
Mapema.
Mapema sana. Kwa tafsiri mimi ninavyofikiria wao.
Okay.
Kwa sababu wakaanza kutengeneza ambush. Kwa hiyo si wamepita hivi, wao wakaanza kurudi nyuma kupitia nyuma yangu sasa.
Okay. Okay.
Kwa wakazunguka ili kunitarget.
Wakuweke katikati.
Wakanizingira. Yaani ilikuwa kama hivi. Kwa mmoja yuko hapa, mmoja yuko hapa, mmoja yuko hapa.
Okay. Wewe umeangalia huku.
Mimi niangalia mwangalia ng'ombe anapokula.
Yeah, yeah.
Kwa mimi niko huko pembeni. Kwa niko pembeni ng'ombe anakula hivi. Kwa hiyo nimekaa tu na muangalia tu ng'ombe na tafakari. Hata sielewi nilikuwa na tafakari nini.
Ndio.
Mimi sikujua chochote, hata nilikuwa nafikiria. Wala sikuwaweka moyoni hata kufikiria, hata hofu sikuwa nayo hata chembe.
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi nikaa niko busy tu ng'ombe. Kumbe hata anasogea kwenye nyuma yangu.
Okay.
Mimi sina habari. Na anaposogea usikii chochote, unasikia tu ndege tu.
Wanalia tu.
Wananyata sana.
Wananyata kama umewahi kugundua kumuona paka akianza kumnyatia panya. Sasa mimi ndo nilikuwa panya wao.
Hakuna kelele.
Wao ni mapaka yako matatu. Hakuna kelele. Yaani huwezi ukashtuka.
Okay.
Ndipo Mungu. Huyu Mungu mwacha aitwe Mungu. Wa ajabu sana.
Amen.
Akashusha kitu uweza kwa ng'ombe.
Okay.
Akampa ufahamu ng'ombe.
Okay.
Ng'ombe ndio alianza kugundua kwamba kuna maadui kwanza. Namba moja.
Okay.
Akiwa nakula akashtuka ng'ombe. Mungu akambadilisha uelekeo.
Okay.
Akageuka.
Kukutazama.
Akaacha. Si alikuwa anakula naenda hivi. Akageuka. Akanitazama. Lakini hakuwa ananitazama mimi. Alikuwa anatazama tukio aliloambiwa kuna tukio, kuna hatari.
Okay.
Kwa mimi ananitazama mimi ili aniambie kwamba kuna hatari inakusogelea.
Okay. Kwa hapo ameacha kula, amesimama.
Ameacha kula hali.
Okay.
Yaani kitendo cha alivyomgeuza pale hali hajakamata hata jani hata moja.
Okay.
Akaniangalia tu hivi, akaniface tu ta. Yaani pale Mungu aliacha tu neno moja tu, aliacha tu kumpa kinywa aongee.
Okay.
Kwamba kimbia. Najua kama angempa nafasi ya kuongea ingekuwa ni hatari zaidi. Pengine ndo ningekufa kabisa, ningezimia. Wewe uone ng'ombe anaongea. Sasa ungekuwa mkubwa zaidi.
Mshtuko ungekuwa mkubwa.
Kwa Mungu hakutaka kunipoteza, akampa ufahamu tu wa namna ya kunisaidia.
Yeah.
Kwa ng'ombe akaacha kula, akakaa namna hii, akaniangalia. Akanikodolea macho. Sasa mimi nikajua ni utani tu, kwa sababu si amenizoea.
Yeah.
Ni rafiki yake.
Ndio.
Mimi hata sikujali. Akaona huyu mbona mtu anielewi, akasogea. Akasogea, anasogea tu yuko hivi. Nikamwita kwa jina. Shida nini? Yaani unajua sisi kijini tuliochunga chunga ng'ombe, unaita majina na anakuelewa ng'ombe. Hata nikimuita tu Bruno akaja huyu. Unaona? Akaacha kule na akakufuata.
Okay.
Kwa hiyo nilishamzoea. Kwa hiyo najua mimi ni utani ananitania.
Ndio.
Unaona? Sasa alikuwa anasogea, akaacha kama hatua fulani, akanipa distance, yani kama yuko hapa. Akaona sielewi. Akaanza kufoka.
Okay.
Yaani kama mtu anataka kulazimisha kuongea.
Okay.
Lakini hawezi kuongea.
Ndio.
Ndipo nashangaa kwamba Mungu alimpa ufahamu kwa sababu akaanza kunifokea. Unaona? Anafoka, anatoa mpaka makamasi. Yanatoka anadondoka na Sasa najua ng'ombe aliyemzoea hawezi kupigana na wewe. Sasa mimi namtania kwamba hebu acha utani bwana. Akaona huyu haelewi ninachomueleza huyu. Huyu haelewi, ngoja nitumie akili nyingine.
Okay.
Ng'ombe akasogea. Alivyosogea akakwepesha shingo hivi.
Okay.
Akaacha kunitazama mimi, akakwepesha hivi kama anajiandaa kupambana.
Okay.
Yaani yeye mwenyewe apambane.
Okay, sawa.
Kwa akafoka akajiandaa. Akafoka akajiandaa. Sasa mimi hapo mimi sinacheka namcheka yeye. Ila yuko serious. Kwa alivyofanya hivi akanipa ishara kwamba angalia nyuma yako.
Okay.
Acha ujinga. Kwa anafoka kwamba angalia nyuma yako kuna maadui. Sasa si alivyofanya hivi si lazima geuke kwamba anaangalia nini nyuma yangu.
Kwa sababu mategemeo yalikuwa ulisi ni nyinyi wawili.
Sasa ndipo akafanya hivi. Ile kufanya hivi uko anafoka sio kama amefanya hivi ameondoka. Kakasirika ila anafanya hivi. Anaangalia. Sasa yeye anamwangalia yuko kushoto kwangu, sasa anamwangalia kulia kwangu. Ila nakumbuka mimi nisimama mimi niligeukia shingo kupitia kushoto. Kwa alivyogeuka akapitia shingo hivi. Si ndio nigeuke kichwa hivi?
Yeah.
Wale watu ndio hivi wamebakiza hatua hizi tatu.
Okay.
Maana anaweza kukurupuka pale kuna imesonga songa. Kwa ndio wananyata wako hivi. Unaona? Wanyata kunikabili. Na kawaida tunajiongoza choka ifanya, walikuwa wanatembea na sindano.
Sindano. Okay.
Sio kama nakukamata anaanza kuchuna chuna kama mbuzi, Wanakamata na sindano tu, akikukamata hivi wanakuchoma.
Okay.
Ile sindano ina sumu. Ukichoma hivi unazirai. Hauna nguvu. Nguvu zinakuisha hapo hapo, sekunde chache tu.
Okay.
Au kizae unazimia kabisa.
Poteza fahamu na kumbukumbu.
Unazimia kabisa. Hapo kama unazimia vile, mwili unaanza kumuka, unakuwa kama putu unavyoijaza ile upepo hivi.
Okay.
Kama mtu unaona kama amefia kwenye maji hivi, mwili unavimba.
Mwili unajaa, unavimba.
Sasa unavyojaa ni zaidi ya pale.
Okay.
Sasa ile mwili unajaa, unavimba ngozi yote ya mwili wote, sehemu zako zote. Kwa unaumuka huo, unatutumuka, ni kama mkono unaongezeka unakuwa unatutumuka.
Okay.
Wanachokifanya anapitisha sasa kisu maalum.
Anachana tu kuanzia hapa juu cha ile ngozi inajivua yenyewe.
Inatoka yenyewe.
Inatoka tu yenyewe, si imeumuka, inaachia.
Okay.
Inaachia, inajivua moja kwa moja.
Okay.
Pale haufi. Unajua, kumbuka umezimia. Sasa ile umevuliwa ngozi, unajua damu sasa na ngozi haiwezi kujijenga mpaka wewe pale kuamka. Kuna seli haziwezi zikakuamka ukaamka.
Ni kweli, ni kweli.
Sio rahisi. Kwa maana ili utakapotaka kuzinduka uweze kuzinduka tena. Hiyo ndio unafia mazima. Kwa hivyo inasababisha mpaka kuzinduka, inaambatana na damu, maji, ngozi na kadhalika, nini nini nini, vitu vyote vinajumuika.
Okay. Okay.
Jinsi Mungu alivyo mtaalamu na ufundi wake alivyotumba wanadamu.
Amen.
Kwa hiyo sasa kilichotokea, nageuka. Hao. Unaona? Mimi sikuelewa.
Ndio.
Sikuelewa hata nilitoka vipi.
Okay.
Sikuelewa kabisa nimetokeje pale. Ninachogundua tu, nakumbuka vitu viwili.
Ndio.
Baada ya kuwaona nilikimbia hatua kama tatu. Sikuelewa kuanzia hapo tatu kilitokea kitu gani. Ila nakumbuka cha pili yake nilikuta Mungu kama aliandaa kama mti hivi, ule Mkristo, ule Christmas ile inanesa.
Okay.
Nilivyokimbia, yani fahamu nikapewa tu nikaukamata ule mti.
Ndio.
Kumbuka hata hapa nyuma siangalii, sielewi hata ng'ombe kinachofanyika kitu gani na hawa watu.
Okay.
Mimi sikujua ng'ombe anafanya nini na wale watu wananisogeleaje.
Ndio.
Sikutaka kuangalia mara tatu.
Yeah.
Kwa hivyo kimbia nikaukamata ule mti, ule mti ulinesa.
Okay.
Ulivyonesa ulinirusha juu.
Okay.
Ukanipeleka ng'ambo ya korongo chini, ambako hata mtu akisema tembea avuke pale hawezi.
Ni parefu.
Sielewi, nikaviringika nikaviringika nikajikuta natokea nje ya ile pori sasa.
Okay.
Lakini cha ajabu sikuumia hata sehemu hii. Hata sehemu moja.
Maumivu?
Sikuumia hata sehemu hata moja.
Okay.
Hata moja. Ndipo napata ufahamu wa kuongea na kupiga kelele.
Baada ya kufika upande ule sasa.
Kufika upande mwingine.
Ndio.
Ndio naita kwa Kiruga, hababuti mwe, hababuti. Napiga nduru ya Kinyakyusa, na maanisha wachinjaji.
Ikiwa na maana gani? Okay.
Unaona wale wauaji jamani. Nakufa huku. Nguvu mwe, hababuti mwe. Wana kijiji ndio wanakuja kuisikia ile kelele. Ndio anakusanyika anakuja kunifuata pale nilipo.
Okay.
Ndio napanda na kijiji. Kitu gani kimetokea? Nikamwambia watu wanataka kunichuna ngozi. Kwa hiyo ndio kupanda watu kupanda na mkuki na mapanga nini na silaha mbalimbali kwa tafuta ile watu. Na kisa kingine kumtafuta na ng'ombe.
Okay.
Maana sijui ana ng'ombe na hali gani.
Okay.
Sielewi yuko wapi.
Yeah.
Tuko porini, ng'ombe hatumuoni na wale watu wajabu watu kufuatilia mpaka ile njia kwenda Mwakaleli, lakini sio rahisi.
Hawakuonekana.
Ikawa sio rahisi kuwapata.
Ni kama pori kubwa.
Ni mlima, unapanda mlima kabisa, yaani Mwakaleli unamaliza hapa mlima, unaenda upande, unaenda kushuka ng'ambo nyingine, huko ndio mji huko unaitwa Mwakaleli sasa. Kwa sababu ya kupanda mlima ni masaa kama matatu ama manne kumaliza safari kutoka pale.
Sawa. Okay.
Lakini sio rahisi kuwatambua, unaona? Kwa sababu anaweza baadaye huko mbele akabadilika. Kwa sababu hata kwa kalili sura, si kwa kalili utatambuaje kwamba ni wachinjaji.
Ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unaona? Basi wananchi wakanisaidia pale, tukarudi nyumbani. Tunahangaika ng'ombe sasa itakweje? Tafuta mpaka usiku. Ng'ombe hatujui yuko wapi.
Yeah.
Kumbe sisi tunaendelea hapa. Ng'ombe akaongoza moja kwa moja, namkuta yuko nyumbani mwenyewe.
Alirudi mwenyewe.
Ananisubiria nimfunge kamba. Wala hajaenda kokote.
Okay.
Mungu akamuonyesha njia akamfikisha, na ng'ombe anajua nyumbani kwake ni wapi. Kwa akafika kule ng'ombe vizuri, tukamaliza.
Okay, sawa.
Kesho yake asubuhi ndo anakuja tajiri kwa mwenye ng'ombe na wanakijiji basi walikusanyika nyumbani kuja kunipa pole.
Okay.
Watu wengi walikuwa wanafahamu, wakanipa pole. Nilala siku hiyo, sikuenda hata shule.
Ndio.
Walipa pole kwa tatizo lilitokea. Basi nikashukuru Mungu.
Ndio.
Likapita historia ya kuchuna jaribio hilo, likaisha, likapita.
Hapo kwenye wachunaji miaka hiyo kuna matukio ambayo walishayafanya huko Mbeya mengi na
Mengi tu, mengi tu sana. Waliyafanya vijiji mbalimbali, sehemu mbalimbali za mkoa wa Mbeya, sehemu nyingi tu.
ilikuwa ni ushirikina au ni nini?
Ni ushirikina, walikuwa wanasema ile ngozi, tulikuwa nasikia tetesi tu. Zile ngozi wengine walikuwa wanasema inatumika kwa ajili ya kuchukulia dhahabu, wengine sio wanasema si kwa ajili ya nini, eti ile ukivalisha si nini dhahabu ndio inaonekana, inashuka kwenye maji, si kuna majini huko chini, si kuna nini, imekamata dhahabu, mapepo kwa mapepo mpaka iende ngozi ya mtu kabisa mzima mzima iende, si wanatumia kama chambo. Yani kila mtu alikuwa na hadithi zake.
Ni kama ilivyotokea kwa maalbino kipindi fulani.
Ehe, kama albino viungo vile. Sio inatumika na si mpaka leo hatujajua maalbino alikuwa anatumia nini, mikono yao viungo vyao hatujui.
Okay. Okay.
Kama tukio ilikuwa inatoka kama hiyo, yanapita.
Okay. Yeah.
Unaona katika hiyo hali.
Kwa watu walitokea, watu walichunwa watu wengi, walikufa watu wengi, tunasikia na tukawa tunapewa na tahadhari pia. Unaona matukio yanavyoendelea.
Okay.
Basi ikapita hiyo tukio likaendelea, nikaendelea.
Ndio.
Sababu yangu kumbuka alitoka kwenye ushirika na bado alikuwa na imani ngumu.
Ndio.
Na babangu alikuwa, sisi familia ilikuwa hatuendagi hata makanisani.
Ndio.
Tulikuwa tumjui Mungu, baba alikuwa mjui Mungu, mama alikuwa hivyo, mpaka alipoachana baba ndo akaanza kumjua Mungu mama.
Okay.
Unaona, mpaka kuokoka huko mama, kuendelea na shughuli zingine baada ya kuendelea na maisha yake.
Ndio. Yeah.
Lakini baba akawa anasema yeye hakuna Mungu, Mungu wake ni baba yake mzaa. Unaona, yeye haamini habari za imani ya Mungu kwamba kuna kuabudu kufanyeje.
Baba huyo.
Kwa hata mimi nilikuwa naenda kanisani kwa kuvizia tu.
Ah, okay.
Naenda, lakini si kwamba nilikuwa namaanisha kivile kwa sababu bado umri wangu, lakini nilipopambazuka kuendelea nikaamua kwenda kanisani na kadhalika.
Okay.
Ikajitokeza, lakini baba alikuwa anapingana na habari hizo.
Okay.
Basi maisha yakaendelea, tukatoka safari hiyo nikamaliza mpaka darasa la 7.
Ndio. Okay.
Hapa katikati matukio mengine mengi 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 ya kawaida ambayo ni ya maisha tu ya kawaida, alijitokeza mengi ni ya kawaida tu.
Yeah. Ndio.
Unaona, ya kibinadamu.
Yeah.
Lakini unaenda kwenye source ya matukio mazito mazito.
Sawa.
Tukamaliza pale, nikamaliza darasa la 7, nikaamua kuanza shughuli zangu tena zaidi, kuendelea kwamba nisiendelee kuuza mafuta, acha niende safari iendelee.
Yeah.
Nikaamua kujumua maparachichi kuja mjini.
Okay.
Mjini kuja nikamfuata mama kutoka kijijini Tukuirwanga nikaja Mbeya.
Ndio.
Nikakaa mwezi mmoja, wakanihitaji watoto wa dada zangu, watoto wa baba mkubwa, kuja mjini angalau wanisaidia hapa.
Ndio.
Mimi nikaanza nikaingia mjini mwaka 97 Dar es Salaam, kuendelea na shughuli hapa na pale, lakini navuka huko katika maisha ya kawaida huko kuishi na nini, tuache hayo.
Okay. Sawa.
Lakini ikaja mwaka 2000 nikiwa hapa Dar es Salaam, shetani hakunyamaza tena.
Okay.
Mwaka 2000 nikiwa hapo Mbezi, walitaka kunichoma moto.
Mbezi ipi?
Mbezi ya Makabe, Mbezi ya Kimara tuseme wanaitaga hapa Makabe.
Ah, Makabe. Okay, sawa, yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa nalala stendi tu.
Okay.
Sikuwa na maisha kabisa ambayo nilikuwa nasema na maisha haya. Nilikuwa nipo katika kubangaiza bangaiza. Nalala stendi, nasaidia watu kuchota maji, nasaidia mtu kufua labda nguo. Kwanza kabla hapo Mbezi hapo mwaka kabla ya mwaka 2000 nikaenda Morogoro.
Ndio.
Morogoro huko nikaa nafanya kazi ya kuchunga ng'ombe.
Okay.
Morogoro pale mjini.
Ndio.
Kuna dokta mmoja alikuwa dokta mkuu pale Morogoro miaka hiyo ya 99. Nilikuwa nafanya kazi kwake. Nikapitia changamoto, nikanakata majani, najitegemea kula, nasonga mwenye ugali. Yule mama nakumbuka mpaka sasa hivi, kama ananiona na anakumbuka, na hata kama sasa hivi ananitazama, nilipitia wakati mgumu.
Yeah. Ndio.
Yaani nakamua ng'ombe mwenyewe, ikiwa kama ng'ombe hajatoa maziwa lita 5 aliyozoea, akatoa lita 4, basi nakatwa lita 1. Kama ametoa lita 4 nakatwa nusu. Inaonekana ya kwamba mimi kwa nini nimeficha maziwa? Lakini mbingu shahidi, sikuwahi kuficha hata maziwa.
Okay.
Lakini nikawa nakata mshahara. Mshahara wenyewe nilikuwa naiba shilingi ngapi? 2000 kwa mwezi.
Ah, I see. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Basi nikaa naendelea. Basi mama nakumbuka, nasema hivi kwa sababu nimepita hizo changamoto.
Yeah.
Ilikuwa mama kama hata chakula kilichobaki kwenye nyumba, mimi nilikuwa nalala kwenye banda fulani.
Yeah.
Kwa chakula hata kama nilikuwa siruhusiwi kukanyaga kwenye nyumba yake kabisa.
Okay.
Zaidi ya house girl wake.
Yeah.
Hata chakula kibaki wako lazi wakakimwage, sio anipe mimi nile.
Wewe ulikuwa unakula wapi?
Yaani mimi napewa dagaa na unga basi.
Okay. Unajipikia.
Ananipa najipikia mwenyewe.
Okay.
Sipewi mkaa. Napewa na mafuta ya kupika mwezi mzima na unga na dagaa tu.
Basi.
Basi.
Okay.
Vingine utajua kwenye mshahara wako labda.
Yeah.
Kama nataka nile nyama nitajua mimi. Mimi ni dagaa na unga.
Basi.
Ndio cha kunisaidia pale.
Na huku wanapika lakini wanakula.
Wanakula chakula vizuri tu.
Eh.
Na siruhusiwi kukanyaga mle ndani.
Okay.
Na wala binti wa kazi haruhusiwi kunipa chakula mimi.
Okay.
Sasa ili nile chakula labda nipewe au nipewe au mafuta au nipewe mchele. Kwa mama yule alikuwa anafanyaga kitu kimoja, alikuwa ananipaga nguo nifue nguo zake, namfulia.
Okay. Nguo. Unamfulia. Okay.
Yaani binti utakuta majukumu mengi, watoto wake, kazi nini, kwa namfulia nguo.
Okay.
Nazungumza wazi sio kificho. Nilikuwa nafua mpaka nguo zake za ndani.
Eh,
You can't believe it.
anakupa.
Huwezi kuamini ninachokuambia. Yule mama nilikuwa namfulia nguo zake, ananipa 500, ananipa maziwa, akanipa labda mchele.
Okay.
Kwa hiyo kwangu inakuwaga kama Nibadilisha mlo.
Ah, okay, sawa.
Na wakati mwingine anaweza kanipa hela ile baada ya dagaa ile, na nikapewa hela nikanunua, nikaletwa wanaita ilikuwa inaitwa nguruka. Si wale samaki fulani wana chumvi. Kipande kidogo tu hivi nauziwa. Kwa unachoea tuna samaki, unashangaa ugali unaweza kumaliza kwa kipande cha samaki.
Wa baharini.
Si wa samaki wale wanatoka wapi hata siwaelewi.
Ni vipande ila vina chumvi.
Vipo hata kule Buguruni sisi kwetu huko Dar es Salaam vipo vina chumvi sana.
Nafikiri wanaitwa nguru kama sikosei.
Nguruwe, nguru.
Kitu kama hiko, nguru.
Mimi nasema nguruka si ndio nimekumbuka mambo ya Kigoma. Unaona hiyo inaitwa nguru, wana chumvi. Kwa hiyo naweza nikawa hiyo nikawa na nguru kipande hicho. Ushangaa nikakitumia wiki nzima. Mimi kula maji. Dagaa nilikuwa nawachemsha.
Okay.
Sio naunga mafuta, nawachemsha. Wakitokota tokota tokota to, nikaenda pale shambani nilikuwa nalima na nyanya nyanya pale kwa mama, nachuma vinyanya, tumbukiza kata kata, maisha yanaendelea.
Okay.
Mzee anaendelea kulisha ng'ombe wake. Kwa nilikuwa nafua nguo zake zote za ndani.
Alikuwa ameolewa.
Ameolewa na mume ni dokta, na yeye ni mfanyabiashara tu mama, ni Wachaga wa Moshi.
Okay.
Siwezi kusahau.
Miamba fulani.
Siwezi kusahau. Siwezi kusahau kabisa historia hiyo. Kabisa. Naam, basi mama yule nikawa naendelea kufanya kazi kwake na alinipenda sana.
Ndio.
Pamoja na mabaya alikuwa ananitendea na mimi sikujali.
Ndio, ndio.
Niliangalia na focus kitu gani.
Ndio.
Na kuangalia hata tatizo nilikuwa nalo, maana nakumbuka kipindi hicho nilikuwa najifunzaga boda boda mjini pale, mtu rafiki yangu mmoja alinifundisha, niliumiaga mguu. Kwa mguu wangu ulikuwa unakaribia karibu kuoza. Ukaja kile nataka kupona, alikuwa uponi ufanyeje?
Okay.
Lakini nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa najifunga kamba. Yaani hakuangalia pamoja yeye ni daktari. Hakuwahi hata siku moja kwamba nipeleke hospitali. Yeye mama alikuwa anajali tu kazi yake, ng'ombe wake anakuwa sawa.
Ah, okay. Sawa.
Napanda milimani kote kule naenda kukata majani. Unaona, anahudumia. Sasa nikafikiria zaidi, nikasema maisha haya inakuaje? Na nazungumza tu kweli, niseme kilichoniondoa kwa yule mama wakati nimekuja hapa Dar es Salaam miaka ya 97 sasa, kuna mchumba miaka hiyo alikuwa anasoma yuko darasa la 4 kama sikosei, na mimi nikiwa mdogo kwa tulipendana, lakini hatukuwa kwenye mahusiano.
Ndio. Okay. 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 Okay, sawa. Sawa.
Ndio hicho kilinitoa kule. Sasa nikamkumbuka, nikasema nitampoteza huyu mchumba wangu.
Okay. Yeah.
Kipindi nakaa kwa dada yangu, sasa nitampoteza, nifanyeje ili nikamkumbuke?
Ndio.
Unaona? Sasa kuna kipindi wakati kabla sijaondoka pia ilikuwa kuna mtu alinihitaji tena, ni Mchaga pia, akaambia niuze duka lake.
Okay. Aha.
Unaona? Sasa baada hapo kabla sijaenda huko Morogoro.
Okay.
Aidha ikapita, lakini tuache huko, ni story na nyingi nyingi sana, isije watu tukawachosha zaidi.
Ndio. Sawa. Ndio.
Lakini nikaondoka kwa mama, nikaambia babangu anaumwa.
Ndio.
Nimesikia habari moja mbili, nataka nikapate habari zaidi Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Akaniruhusu yule mama, alinipa mshahara wangu miezi kadhaa, nikaenda kununua nguo, nikapendeza vizuri. Nafika hapa Mbezi ndo namkuta huyo mtu.
Okay.
Yupo ambaye ananihitaji kazi, lakini nilipelekwa kule kwa sababu fulani ambazo ziko nje ya uwezo wangu.
Sawa.
Kwa kambi, ulikuwa wapi bwana toka kipindi kile? Nikamwambia nilikuwa Morogoro. Ah, mimi bado nakuhitaji ufanye kazi kwa duka la vifaa vya magari.
Ndio.
Nakuta kweli naona nataka mfanya kazi ndio. Ah, basi sawa, ngoja nikachukue nguo.
Mhm.
Nikamwambia tu ngoja nikachukue nguo, nikapanda basi kwenda Morogoro.
Ndio.
Sasa akajua nguo nachukua stendi, kwa nikaenda mpaka Morogoro. Nilipofika kule nikafika kwa mama, nikamwambia bwana kuna serious issue sana, ngoja nakuja nitakwambia. Ndo nikaondoka moja kwa moja mazima.
Okay.
Unaona? Nikaondoka mazima kabisa. Kumbuka bado na tatizo la mguu pia.
Ndio, ndio.
No, lakini nashukuru Mungu kuna mama mmoja alinisaidia nikapona.
Okay.
Alinisaidia sana, kanitibu kwa dawa maalum pale hospitalini Mbezi pale.
Mm.
Nikapona kabisa. Sasa yule mtu akanipatia kazi, nikaanza kwa uaminifu. Na niko na tatizo, naye hata kusema kama nisaidia nitibu.
Okay.
Naye ananichukulia tu kawaida. Kumbe mguu unazidi kuwa na tatizo zaidi.
Okay, sawa.
Unaona? Basi nikafanya naye kazi kwa uaminifu sana. Na kitu kilichonisaidia katika maisha yangu mimi, uaminifu.
Uaminifu.
Nimekuwa mwaminifu sana. Nilikuwa naogopa sana kumuibia mtu.
Okay.
Nilikuwa naogopa sana. Nilikuwa natafuta kitu kwa jasho langu kabisa.
Okay.
Kwa nafanya kazi sikuwahi kumuibia kabisa hata siku moja, hata 100.
Mm.
Ili kaja kutokea tu, mdogo wake alikuwa amemaliza darasa la 7, hana kazi huku Moshi.
Ndio.
Basi akamuita na akanieleza wazi. Sasa sisi tumefanya kazi kwa uaminifu, hatuna shida na wewe.
Eh,
Ila mdogo wangu yupo, unaona?
eh,
Kwa hiyo siwezi kusema nataka nimsaidie aje afanye kazi hapa.
eh.
Na hapa siwezi kuwalipa watu wawili na sehemu yenyewe ni ndogo.
Ndio, ndio. Okay.
Nikamwambia basi hamna shida tu ndugu yangu. Kipindi ambacho tumekaa wote inatosha.
Ndio chimbuko sasa kutoka hapo sasa naanza kukaa stendi sasa.
Okay.
Sina ndugu sasa kukaa sasa.
Yeah.
Si maisha kazi. Kwa nikaanza kujifunza kuuza mikate, tukawa napata shilingi 10 10 kwa kila mkate miaka hiyo.
Yeah.
Naendelea hivyo hivyo na ile ile beka na yenyewe si sikuwa na baiskeli kana zurua zurua sasa, yani maisha yakawa ni magumu.
Ndio.
Ndipo rafiki yangu mmoja akanionea huruma kwamba bwana, mahala fulani kakangu tuka na kaote amesafiri ameondoka, tuende tukakaa wote.
Ndio.
Oh sawa. Ndio nakupeleka kule ambako nitaka sasa kuchoma moto.
Okay, sawa.
Kwa nenda kukaa wote, ndio sawa.
Mhm.
Akanielekeza tu niseme fulani Makabe ukipita hivi nini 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 nini, akanielekeza tu, simu hamna. Naye akawa anauza ile dawa za choni anatembeza.
Ndio. Okay, sawa.
Basi kwa maelekezo yale ikafika usiku ule sasa, nikasema sasa inatosha sasa kama iko sehemu ya kulala. Lakini jamaa hajanipitia, sema atanipitia.
Yeah.
Kumbe alikuwa na baisikeli yake kule, kumbe alikuwa amemgonga mdada mmoja. Kwa hiyo ikawa na kesi kesi, mvurugano, kwa hiyo ikawa shida tena namna ya kunipitia pale.
Okay, sawa.
Kwa hiyo naye mimi nikajiongeza kwamba ngoja niende sasa nielekeza.
Eh.
Kwa hiyo naye anafika pale nakutana na mimi sipo, kumbe alikuwa bado hajarudi.
Ah, sawa.
Kwa hiyo tukapishana.
Eh.
Sasa nimefika mitaa fulani nimepotea.
Mm.
Kumbe jana wezi wameiba maeneo hayo.
Eneo hilo. Okay.
Sasa mimi nauliza jina tu la kwake la kwanza, la pili silijui, kakake simjui.
Yeah. Okay.
Nauliza kwa fulani, fulani nani sijui. Ni usiku, kumbuka hapo ni saa 3.
Okay.
Kakake ni nani simjui.
Mm.
Sura naiona ni ngeni.
Okay.
Vijana fulani pale akaambia twende tukupeleke.
Okay.
Sina pafahamu.
Mm.
Ah, sawa.
Mm.
Nikafuata. Sasa nataka kwenda, kumbe uko chini huko. Nipo nikamwambia huku siko bwana.
Yeah.
Akaniuliza sasa unasemaje siko wakati wewe hukujui? Sisi ndo tunakujua.
Yeah.
Nikamwambia hapana, kwa picha kwa haraka haraka sio hii. Hakuniambia mimi mpaka tufike karibu maeneo huko ya pori.
Yeah.
Wakaanza kulumbana pale, akasema hawa ndio wezi. Mbona mwambie tukupeleke umekataa?
Okay.
Kwa akadhibitisha kwamba mimi ni mwizi.
Ah, sawa.
Kama mimi sikujui na hawa nakujua, anaambia nikupeleke nakataa. Sasa unataka nini?
Okay.
Sasa akaanzisha mmoja, akaanzisha wa pili, akaanzisha wa tatu. Tayari niko chini hapo.
Okay.
Yaani hujaongea kidogo unakutana na kofi moja yuko.
Okay.
Tayari yani sekunde chache watu tayari wako pale karibu zaidi hata 20 na kitu.
Waliitana.
Yaani huko wengine anaitana huko petroli, wengine huko leta mapanga, wengine si nini. Hapo wengine hapo nimeshachapwa na bakola hapo, si wengine apiga na mawe.
Mm.
Mwezi hawa si nini, ukiongea kidogo kijitetea.
Okay.
Nikasema Mungu wangu. Yaani moyoni mwangu nasema hapa nakufa.
Okay.
Kwa moyo hapo nasikitika, Mungu wangu hapa nakufa. Mungu anafanya jitihada zingine.
Okay.
Sikuelewa hata kabisa alichowapumbaza Mungu pale wale watu, hata sijui.
Mm.
Yaani nilishangaa nilipokurupuka tu pale.
Yeah.
Yaani wanaunganana.
Ah, ulikurupuka kukimbia.
Ukimbia nilivyotoka hata sikuelewa hata. Hata ukiniuliza nilitoka tokeje hata sielewi.
Ndio.
Kama ilivyotokea ng'ombe, ndivyo hata nilivyotoka toka pale hata sielewi.
Eh. Okay.
Lakini ninachokumbuka wameunga.
Wamekufuata.
Na huku nyuma kumbuka kelele zinaitwa za mwizi.
Okay.
Lakini sijaiba kumbuka.
Eh, eh.
Na sikuwa mwizi.
Okay.
Kilichofanyika wakati nakimbia pale Makabe, ukitoka Mbezi ukapandisha njia ya Makabe, wanaokufahamu wanaelewa. Kulikuwa imesonga sana miti pale, kulikuwa na kipori, alafu imeunganika hivi.
Okay. Umeshika juu.
Kwa pale kuna giza, kuna giza sana. Ndipo nipo wapotea wale watu.
Okay.
Sasa watu si wanapanda na kushuka usiku huo.
Eh, eh. Yeah.
Sasa atajua ni mwizi ni nani. Kwa hiyo nilipofika kwenye giza nikaanza kutembea kawaida.
Kawaida. Kama raia fulani tu kawaida ya.
Kwa wale wamefika pale maeneo ya giza pale, saa watamkimbiza nani?
Hawezi
Kwa sababu uonani na mtu kabisa, mnapishana pale giza giza tu.
Eh, eh.
Miaka hiyo ya 90 na ngapi.
Okay.
Basi nikapotea, nikarudi tena pale pale stendi.
Yeah.
Kwa hata wao picha yenyewe kugundua, kwa sababu ilikuwa ni usiku na umeme kule ulikuwa hujaingia.
Mm.
Kwa kugundua haraka haraka kunisoma sura kwamba ndio tulikuwa, sio rahisi.
Eh, sababu ilikuwa ni usiku.
Ilikuwa ni usiku.
Mm.
Kwa nikarudi pale tena stendi, nikaendelea kukaa pale, naendelea kubangaiza, maisha yanaendelea.
Ndio. Okay.
Yakaendelea ya hapa na pale na hapa, maisha hivi mpaka kupambazuka, kufanyeje, kwenda hivi, kujiunganisha, unga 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 maisha. Nikafanikiwa kuunga unga unga unga, nikaanza kuuza mikate yangu na baiskeli, nikaunga unga unga, nikaunga unga unga. Dada yangu akanihitaji, mtoto wa mama mkubwa, akaambia niende, kuna nafasi ya polisi, unaona?
Mm. Yeah.
Akasema niunganishe hivyo kozi hiyo, sawa.
Ndio.
Nafasi upendeleo ni dadangu alikuwa na nafasi kidogo kwa jeshi la polisi.
Okay, sawa. Ndio, ndio.
Basi nikaenda kule, lakini sitaki kuongezea hapo kwa nini sikuenda, kwa sababu sikuonekana kama nataka kuzungumza hayo kwenye mitandao kama vile nataka kumhukumu.
Okay, sawa.
Hapana, nilishaachia hayo, lakini sababu iko tu nyuma ilijitokeza, sababu ambayo ilikuwa nje ya uwezo wangu, pengine na nje ya uwezo wake, lakini alienda kakaangu.
Hamna shida. Okay, sawa. Amen. Sawa.
Ananisikia sasa hivi pengine kakaangu ni kakaangu mzuri, kakaangu Rugano ndo jeshi la polisi sasa hivi niko ni traffic. Kwa alienda badala yangu mimi akaenda yeye.
Okay, sawa. Sawa.
Ukitaka kuuliza sababu sitaki kuniuliza sababu.
Na mimi sitauliza kwa sababu umesema.
Ni familia, yes.
Sawa.
Yeah, kwa sababu ndio kaenda huko.
Yeah.
Kwa nijisikia vibaya.
Yeah.
Yeah, sababu ambazo zilijitokeza nikajisikia vibaya kama binadamu.
Ndio.
Unaona, kwa sababu nilikaa pale kwake nikafanya kazi kwa dadangu.
Yeah.
Unaona? Basi nikasema sasa hapa tumaini nilikuwa naliona kwamba ningeenda kutoka kimaisha limepotea.
Yeah. Mhm.
Na kueleza ukweli, na yeye anatutazama.
Mm. Amen.
Alikuwepo shangazi pale upande huo wa familia mkwe wetu, kwa sababu dadangu alikoolewa.
Yeah.
Kuna mtoto wake anaitwa Joel.
Okay.
Yeye alikuwa na mchumba.
Okay.
Huyo mchumba alikuwa anakujaga kulala pale nyumbani. Na mimi nilikuwa nalala na Joel kwa shangazi.
Okay.
Lakini dadangu kule aliolewa kule nyumba kule, shangazi yuko pande pale mwingine.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilikuwa namsaidia Joel mchumba wake
Mm.
na mchumba wake, na mimi sitaki kumtaja jina, lakini ananitazama hata sasa hivi.
Eh. Mm.
Na nimekutana naye hivi juzi juzi.
Okay, okay.
Ni story ndefu sana.
Eh.
Na ninamshukuru sana.
Ndio.
Alinivusha, Mungu alimtumia udada.
Amina.
Na sitamsahau, na nilimwahidi kwamba kuna siku tutatafuta sehemu tupate hata chakula pamoja.
Okay. Okay, okay.
Na anabarikiwa sana na kazi zangu.
Amen.
Na anafahamu nilikotoka, anaelewa vizuri sana. Sitaki kumtaja jina kwa sababu alikuwa mchumba, pengine yuko na mchumba mwingine, sija akaona labda mdanganye.
Sawa. Sawa.
Sitaki kuweka ya kwake ndani.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa namuingiza mimi kwa giza. Kwa hiyo mimi ilikuwa nakaa naye nashinda naye. Joel anaenda pale sebleni walipokaa wazazi, nyumba korido korido zipo nyingi.
Eh. Yeah.
Yeye anafanya makusudi kuchukua ile chemli.
Mm.
Anaenda nayo chumbani kupatikane giza pale.
Okay.
Alafu mimi nakamata ile dada huko nimetoka nje naingia, ananipa ishara kwamba ukiona tu wanaanza kulalamika chemli ingia naye.
Eh, eh, eh.
Kwa namuingiza yeye anachukua taa, mimi namuingiza ile dada mpaka chumbani.
Kuwa taa.
Basi hapo narudi na taa.
Ah, okay, okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa kama mshenga.
Ah, sawa.
Kumbuka hapo bado ni kijana, sijabalee, unaona?
Okay, sawa, sawa.
Bado ni kijana.
Ndio.
Nasema haya watu tu, ni kama wajifunze tu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuingia pale mimi hata yao wanayafanya ya kwao, mimi hata sielewi chochote.
Mm. Ndio, ndio. Ni mdogo.
Yaani sijui chochote.
Yeah.
Mimi naona maisha yanaendelea tu.
Okay.
Kwa mpaka mimi nimechukia yale ile taarifa ile sa kupishana, nikaamua kutoka kwa dadangu sasa.
Ndio.
Kweli nikaamua, afu sijui naenda kuishi wapi.
Okay.
Basi yule mchumba ndo nikamsimulia kwa mimi nimetoka kwa dadangu.
Mm. Yeah, yeah.
Unaona? Akasema sasa Sifaeli utaishije?
Yeah.
Utaishi wapi? Nikamwambia mimi sijui.
Yeah, yeah.
Ndio akaniambia, akaambia mimi kuna sehemu ambayo analala wafanyakazi kule Magomeni Mwembe Chai, alikuwa na baa.
Okay.
Unaweza ukaenda pale, nitakupa kazi tu ufanye kazi pale, angalau utapata kariziki na nini. Alikuwa na dada na mdogo wake mwingine.
Okay.
Sitaki kumtaja jina, naye ni marehemu, ni watu wa Bukoba wa haya.
Okay, sawa.
Unaona? Akaniambia twende, unaenda ukae, nitakupa kazi. Kama nitakushukuru sana.
Ndio, ndio.
Unaona? Kwa mara ya kwanza nikaanza kujiingiza na kazi ya kufanya kwenye baa.
Okay, sawa.
Hiyo ilikuwa ni mwaka 2000. Iliendelea kutoka Mbezi ikaendelea maisha yakapita ikaenda huko kwenda 2001.
Sawa. Ndio.
Basi nikaenda pale nikaanza kufanya kazi ya baa, tukaendelea tukaendelea tukaendelea, nikawa kama counter pale nauza vinywaji, bia, nini na nini na kadhalika.
Okay, okay. Au ulikuwa unatumia?
Maisha eh?
Kipindi hiko uliwahi kujaribu kutumia?